TV, Furaha Kiganjani.
Jumla ya wapiga kura walikuwa 26, jumla ya kura zilizopigwa ni 26, sawa na asilimia 100 zote. Kura iliyoharibika ni 1, sawa na asilimia 3.85. Kura halali zilikuwa 25, sawa na asilimia 96.15. Kwa matokeo haya, kamati inamtangaza rasmi ndugu Ali Isa Omar amechaguliwa rasmi kuwa msaidizi katibu.
Kuanzishwa kwa mtandao wa Jumuiya ya Usafirishaji wa Abiria na Gari za Mizigo Zanzibar (JUAMIZA) kuna lengo la kuwa na sauti moja itakayoweza kusaidia serikali katika kutatua changamoto zinazowakabili sekta zote za usafirishaji. Hapa mwenyekiti wa jumuiya hiyo alichaguliwa katika uchaguzi wa jumuiya hiyo anaelezea malengo ya jumuiya hiyo.
Lakini hizi zote hizi kwa kuwa na sauti moja moja inakuwa ni kazi kubwa kwa serikali kuweza kuzisaidia. Lakini tunapokuwa na sauti moja, tunapoziunganisha jumuiya zote hizi tukawa na sauti moja peke yake, serikali inapata urahisi na faraja kuzitatua kero ambazo zinakuwa zinatukabili mara kwa mara. Unajua, daladala ni chombo kikubwa sasa hivi katika nchi yetu, na ni chombo ambacho kwa asilimia kubwa ndicho kinachotoa huduma katika nchi yetu. Pamoja na kwamba na taasisi nyingine zinatoa huduma, lakini kwa maisha ya sasa hivi daladala ni chombo pekee cha kwanza ambacho kinajikita katika mamlaka ya wananchi wote, kwa wanyonge, hasa hususan wale wanyonge ambao wanatumia daladala. Kwa sababu lazima tukubali asilimia 90 ya wanaotumia daladala ni wale watu ambao hawana uwezo wa kuwa na usafiri wao wenyewe. Wenye uwezo wanakodi bajaji, taxi, private hire, lakini wale wanyonge ambao kwa moja kwa moja uwezo wao ni mdogo, basi wanatumia usafiri wa daladala. Sasa inapotokezea chombo kinachotumika na wengi, na changamoto vile vile zinakuwa nyingi, kwa sababu kila mtu na ufahamu wake, hasa hawa madereva daladala na utingo, kila mtu na ufahamu wake. Sasa madhumuni hasa ya kukiunda chombo hichi ni kwa kuwapa elimu hawa madereva, utingo, wamiliki, kwanza wajitambue wao ni nani na wana wajibu gani katika nchi. Wajitambue kwamba kazi yao ni kazi sawa sana na kazi nyingine. Kuna mtazamo kwamba wao wanajihesabu kwamba daladala ni kazi ambayo haina thamani. Hapana. Daladala ni kazi ambayo ina thamani kama kazi ya ualimu, daktari, polisi na kadhalika. Kwa sababu wao wanatumika, wanatoa huduma katika jamii kama wanavyotoa huduma taasisi nyingine. Kwa hivyo swala lako ni kwamba changamoto nyingi ziko kwenye daladala. Ni dhahiri, ni kweli, na kwa sababu daladala ni chombo ambacho kina watumiaji wengi wenye tofauti, tabia tofauti tofauti. Kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na uelewa wake kuhusu daladala. Lakini sisi chombo chetu tumekusudia kuwaunganisha watu wote watambue kwamba daladala ni chombo cha aina gani na kina wajibu gani katika serikali.
Pongezi nazo zikatolewa kwa viongozi wa jumuiya hiyo baada ya kukamilika kwa uchaguzi.
Hali ya mkutano ilikuwa shwari, hakukuwa na matatizo yoyote na ilikuwa huru kwa kila mshiriki kupiga kura yake kwa njia ya usalama kabisa. Hilo tunashukuru, tumemaliza salama. Ama kwa upande wa matumaini, matumaini yetu tunategemea viongozi wetu hawa tuliowachagua leo watabeba jahazi hili na kulifikisha ufukweni tukiwa salama usalimini. Katika kipindi chao cha uongozi wa muda wa miaka 3, tunataraji mengi mazuri kutoka kwao kutokana na ahadi zao walizotuahidi. Na sisi wanachama wa jumuiya, wanachama wa MJUAMIZA, tunaahidi tutashirikiana na viongozi wetu wa MJUAMIZA kupeleka jahazi letu salama usalimini.
Katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi, wito nao ukatolewa.
Tunakabiliwa na uchaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwachagua wabunge, wawakilishi, marais na madiwani. Tunachoomba au wito wetu, kwanza sisi wenyewe katika sekta ya mambo haya ya usafirishaji kupitia majimbo na jumuiya, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa. Sisi utiifu wetu kwa serikali kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi katika njia ya amani na usalama, na tunawaomba wenzetu ikiwemo hao abiria wetu tunaowapa huduma, tushikamaneni kwa pamoja kulivusha taifa katika kipindi hichi kikubwa kigumu cha uchaguzi, kwa sababu hapa tukichezea amani ndo tushavuruga nchi, na tusitegemee kwamba itatulia kwa siku moja. Lakini tukikubali hii siku moja tu wavumilivu wa kisiasa, tukafanya shughuli zetu za uchaguzi kwa salama, Kapiga kura alafu mtu anarudi nyumbani anatulia kwa kusikiliza matokeo yatakayotangazwa, basi tutakuwa tumefanya jambo moja muhimu na tutakuwa bado tumebakia salama. Vinginevyo tutavurugwa. Wito wangu muhimu, kwanza taifa, tufanye uchaguzi kwa njia ya amani na usalama. Watu wote tushikamane kwenye amani ya nchi, ni kitu muhimu, asitokee yoyote wa kulivuruga taifa letu.
Ujumbe kwa taifa, kwa sababu ni nchi yetu na tunaipenda, na uzuri wa amani. Sisi tunazungumzia amani kama viongozi wanavyosisitiza kila siku, na sisi tunapaswa tusisitize hivyo, kwa sababu amani ndio kila kitu. Hata sasa hivi unakuta tumekuja kwenye jumuiya hapa, tumefanya uchaguzi kwa furaha, kwa raha kabisa, kwa sababu ya amani. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi, basi tudumishe amani zetu, tuendelee nazo zile zile, tufanye uchaguzi wetu uishe kwa salama na amani, achaguliwe kiongozi, tuendelee na shughuli zetu za kijamii kwa ujumla.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulfa Suleiman.